Kwa majina unaitwa nani?
Jina langu naitwa Dieu Merci.
Nini ambacho kilikutoa Bukavu mpaka ukajikuta uko BARAKA-FIZI?
Kweli kule Bukavu baada ya baba kukufa juu mama alikuwa anaolewa kule Bukavu, mama kanileta huku Fizi.
Sasa baada ya kufika huku Fizi nini ikatokea?
Baada ya kufika huku Fizi, mama kaolewa na mwanaume mwingine. Ule mwanaume akawa hanipendi juu ya udhaifu wangu wa ulemavu na kwanza kunitimua nyumbani eti nitoke mimi sistahili mu batu wengine.
Mlikuwa mko watoto wangapi?
Tulikuwa tuko watoto kenda.
Watoto kenda kutoka kwa babako na mamako.
Ndiyo.
Sasa mamako alishuka ukiwa kuolewa huku akakia na nyinyi watoto wote.
Ndiyo. Mubale watoto kenda wetu tulizaliwaka mtumbo wa mama na baba. Mie baada ya mama kuolewa na ule baba wa kambo, akanichagua mubale watoto wote kwa sababu ya udhaifu wangu wa ulemavu. Eti mie niende sifai kuishi na watu wazima kwa sababu sina valere. Na ndo maana naishi maisha kimaibobo kwenda naombaomba na
Kwa hiyo katika watoto 9 wote peke yako ndo kafukuzwa tu juu ya ulemavu.
ndiyo nilifukuzwa peke yangu juu ya udhaifu wangu wa ulemavu.
Na maisha yako sasa hivi sasa unaishije?
Maisha yangu naishi katika maisha ya kupanga, na nyumba yenyewe ambayo naipanga ni nyumba ya nyasi.
Unaweza kupanga nyumba kwa hii hali yenye uko nayo?
Kweli na najaribu kupanga juu sio kupanga, naingia mkimwa kinyumba tu juu hakuna uwezo na kinyumba kenyewe yulu, yani kinavuya mbaya. Mvula ikinyesha mfereji inakaribia hata kunibeba. Ndo ikifikia mwile wakati naingia hata kupembe najifunika hata saki na mimi nalala vile.
Uko na kwa upande wa masomo unatamani kusoma, unaweza kusoma?
Upande wa masomo naweza tamani kusoma kama napata ule mzamini wa kuniendeleza.
Au kusomesha. Na ulishasoma ngapi?
Ndiyo. Mimi nilishia darasa la pili la kikubwa.
Kikubwa UTM. Hivi sasa hausomi juu ya kukosa ada ya shule.
Sisomi kabisa. Ndiyo.
Maisha yako sasa wakati unaumwa inakuwaje?
Wakati nikiumwa, yani nabakia pale mpaka bale bajirani benye huruma ndo batanisaidia banipeleke kwa hospitali. Na kama bakuonekana vile najisikia nasumbuka sana.
Sasa uko unaenda unalomba sasa maveni na masoko. Watu wanakuwa wanakutetea.
Sasa niko nenda nalomba kule kweli batu wote wakwaki na roho moya. Kuko we watanitukana na wengine wananisaidia. Kuko we watanitukana na wengine wananisaidia hivyo hivyo. Ndo gisi naishi maisha yangu. Yani nikikosa vile nalala, nikipata nakula.
Ili sasa mtu anakutukana anasema toka kule we kilema, maibobo, unajisikiaje?
Ile saa wananitukana vile kabisa nasikia roho yangu inauma sana na mimi nasikia kabisa maumivu moyoni saa vile nilie tu. Lakini roho yangu naendelea kulia, naomba Mungu anisaidie. Mubatu wake basi akanitumiake hata mtu mmoja wa huruma anipe msaada na mimi niache maisha kulomba.
Unatamani ufanyiwe nini na wale ambao wako wanakuangalia?
Kila ambaye anayeniona kwa muda kama na huu, naweza penda niuzie hata lupango na nijengee nyumba, nipate nao msaada wa kuendeleza maisha yangu.
Vipi kuhusu bibi, unaweza kuoa?
Kuhusu bibi naweza kuoa, kutokuoa kwangu kwa muda kama na huu ni ile kukosewa na uwezo sina.
Uko vizuri hivyo, mwanamke uko vizuri, unaweza kuishi na mwanamke vizuri?
Yaani ile kabisa niko tayari na tena ni raha kabisa kwangu. Ndiyo.
Well, kuna watu wako wanakutizama kupitia Tanganyika TV na natumai kwamba wanaweza kuguswa kwa kile ambacho uko unafanya. Kutembea kwako ni kugumu sana.
Ndiyo.
Unapenda utembelee nini kama watu watajisikia kusaidia?
Tembea kwangu ni vigumu sana, naweza penda nipate hata baskeli nikuwe natembelea juu, nikitembea majiwe yananiumiza na miiba inanichoma mwili, yani najisikia mbaya sana, najiona saa vile sina thamani duniani kwa hali kama ile.
Ujumbe gani unatolea watu ambao wanakuangalia kimataifa?
Ujumbe ambao naweza kuwatolea, naomba wanisaidie kwa ule ambaye ana moyo wa huruma. Anisaidie mi maskini kweli, na nikipata msaada ule naweza shukuru sana. Sijui naweza kushukuru vya juu, naye aone tu kama nimefurahia kitendo ambacho amenitendea.
Baraka ni mji mkubwa na ni mji mpya uko unaendelea. Ushakutana na Maire de la Ville?
Mi sijawahi kukutana na Maire de la Ville.
Hakuna viongozi wote ambao ushakutana nao serikalini wakaangalia jinsi ya kukusaidia?
Hapana.
Hapana. Naam, neno lako la mwisho ni lipi?
Neno langu la mwisho ni kusema naomba maombi kwa watu ambao wananisikiliza kabisa, waniangalia hali yangu gisi niko, wanisaidie kabisa, wanisaidie watu wa Mungu. Sijui kabisa naweza kufanya nini nikipata msaada ule, na kupendekeza kwangu kabisa waniuzie hata lupango na wanijengee nyumba, juu naishi maisha ya kuhangaika.
Mpango na nyumba, kinga kutembelea, hata mtaji, masomo.
Vya vile naomba msaada wanisaidie juu nijiendeleze na mie maisha yangu, juu hii maisha kwenda nalomba msaada, kuna mara watu wengine nakutana nao wananipiga hata mateke, wewe wende kule, wewe kila siku ni kulombaka tu, maki unawaziaka waziaka wewe kwake hata na mwana kujere, maki unasikia vile nahangaika sana, sina samani duniani.
Ukipata mtaji wa biashara unaweza kufanya?
Kama vile mtaji wa biashara naweza kuwa naenda hata Burundi narangua vitu kule na mimi naleta hapa Fizi nauzisha, ça dépend na gisi msaada yangu iko ye bananipatia.
Sawa?
Kama mikono hivi mama. Hii mikono ukitembea haiwezi danumia chini, maana kama hivi inavimba vimba hivi.
Hivi vivimba ni sababu ya majiwe na miiba inanichomekaka mbaya sana, naumia mbaya kabisa.
Hivi vimba hapo ndio tunaka na kwa miguu hivyo ni hivyo hivyo.
Na kumigulu ni hivi hivi, yani nikitembea majiwe yananikata mbaya, sina hali kabisa.
Naam. Jiji la Baraka ndo hivi. Nafikiri nilikuletea ile story fupi ya DMRC, kijana ambaye ni mlemavu anaishi hapa Baraka kwa maisha magumu, ubovu wa maisha. Sasa niko na watu ambao wanazoea kumuona akipita pita hapa town. Bwana, vipi habari?
Salama kabisa.
Unaitwa nani wewe?
Mimi kwa majina naitwa Wilson bin Embete, mkaaji wa hapa hapa Baraka.
Aha. Niambie muonekano wa DMRC, jinsi unavyomzoea kumuona hapa jijini akiombaomba. Maisha yakoje kwake?
Kwa kweli maisha ni ngumu sana kwa huyu kijana DMRC. Kijana anateseka sana, anahangaika sana kwa sababu anakosa hata vyombo vya kutembelea, na ingekuwa vizuri kwa serikali, kwa wananchi wa kawaida wenye roho safi wangemsaidia hata kidogo kidogo, apate hata baiskeli, hata kamtaji kidogo kale ka kuweza aweze kujishughulisha katika maisha, kwa sababu haya maisha najua anaikaa pande za huku mbali sana, anakaa mbali huko, afu akitoka kule kwa kufika hapa hapa town anahangaika sana, afu tena anazunguka hapa kwa miguu katika hali yake ambayo mnayomuona.
Yeah.
Kwa kweli kijana anahangaika sana. Wananchi wenye roho safi Hata vyombo vya serikali, watu wengine tu wa kijamii wangemsaidia sana kijana huyu anusurike, achane na haya maisha kwenda anazunguka zunguka kwenye mtaa. Hayo ndio ingekuwa mawazo yangu na pendekezo.
Yeah, ni mapendekezo ya ndugu kwamba huyu kijana anahitaji msaada wa kipekee. Nafikiri kwa sasa hivi kwanza tuishie hapa, chochote ambacho umekiona, na kuomba sana jaribu kuvaa viatu vyake na ujue ni nini ambacho utafanya kwa ajili yake. Ana mahitaji muhimu. Ningependekeza kama kuna uwezekano yote ambaye atamsaidia apate baiskeli ya kutembelea, apate mtaji ili aweze kujikimu maisha yake, pia aweze kupata na ada ya kumfanya arudi shule aendeleze kielimu, kwa sababu yuko vizuri. Ni hivyo yani, the one and only in town DJP. Angalia Tanganyika TV, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare chochote ambacho unakiona pale. Next time.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.